Niko sawa hapa.
Uko sawa? Aise, mambo bado.
Utaratibu vipi sasa?
Bado.
Tatizo nini?
Wanavutana huko, mimi mpaka sasa nimeshindwa bwana. Labda wewe usaidie tuondoke bwana.
Mivutano ya kazi gani? Unajua muda ni mali sana katika maisha ya binadamu. Muda ni mali mno.
Subiri sana.
Hebu ngoja.
Hebu waulize kama wako tayari. Mimi nimeshachoka huko, nimesubiri sana. Waulize kama wako tayari.
Jamani, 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 poleni kwanza, na hiyo pole ni sisi wote kwa pamoja. Labda cha msingi nachouliza, vipi utaratibu? Maana tuko tayari sasa. Tuko tayari hapa.
Jamani, njooni twende basi. Kama mnaweza njooni.
Hebu njooni kwanza tuangalie utaratibu.
Njooni twende.
Yaani sio vitu vya kukaa mna lalama lalama. Yaani hapa ni hivi. Swala ni maandalizi yameshakamilika.
Tuondoke.
Kuanzia mjini mpaka hata huku, ninaamini hivyo. Cha msingi sasa hapa ni moja kwa moja twendeni.
Basi, tuondoke, tungeondoka.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Si mko tayari?
Naomba kuuliza kwanza. Tunavyotoa mguu hapa kijijini hapa Igombe hapa. Tunakwenda da kuchukua mwili wa ndugu yetu au tunakuja kuuzika, tunazika huko au tunauzikia kule kule da? Tujue sasa tunavyoondoka hapa tujue.
Kinachokwenda kufanyika ni kwamba sisi tumetoka safari, tumekuja hapa kuwachukua sote. Twende tukahudhurie mazishi ya ndugu yetu.
Ndio maana yake.
Tumalize kule kule mjini, basi ninyi mtamaliza mtarejea kijijini.
Maziko yatakuwa kule au yatakuwa kijijini?
Mazishi yatakuwa kule kule mjini. Sasa
Hilo halitawezekana.
kwa nini?
Hili swala linatakiwa liende katika mila za kwetu.
Kabisa.
Huyu mtoto aweza akazikiwa kule.
Mzee, bado na masuala ya mila.
Ni kweli lazima mtoto
Ni kweli, lazima
Ngoja nikwambie, shemeji.
azikiwe hapa nyumbani kwao. Haiwezekani kuzikiwa huko.
Mama, ulichoongea ni kitu cha msingi bana. Baba yuko vizuri.
Lazima azikiwe hapa nyumbani kwao.
Amuoni kwamba hata ukiangalia pale makaburi yapo tunayangalia huko mjini kwenu, makaburi mara umelizika leo, kesho li nyumba linapita, tutaangalia wapi kaburi ya ndugu yetu.
mara yanahamishwa.
Yanahamishwa yanapelekwa huko.
Hivi bado mpaka leo mnang'ang'ania mila leo.
Hakuna bana hiyo.
Ni kweli lazima aje azikwe
Mila.
Mila kwa nini
hapa.
Ni hapa.
zisienziwe?
Hapa nyumbani hapa.
Mkataa mila ni mtumwa.
Sawa, mko sawa.
Lazima mtoto aje azikwe huko.
Sasa mila, mtu ambaye anaendeleza mila ni mtu ambaye yuko hai, lakini kwa mtu ambaye tayari Mungu kashamchukua, huyo mila haimuhusu tena. Wewe utaendeleza mila huko alizini?
Kwani baba?
Yule hahitaji mila, twendeni kule mjini.
Mlikuwa ndugu yangu mlikuwa mnamdai mahari?
Alikuwa hadaiwi, lakini mila zinasema hivyo.
Yule si ni mke wake ambaye ni marehemu, si ni mke wake?
Haya mambo ya kwenu ya kiusasa haya hatuyataki, tunataka
Sasa mimi
Na hapa mto yaleta jamani,
mlete huku.
sasa naomba niulize kitu kimoja.
niwaambie.
Unasema mila hazisemi hivyo, labda ili twende sawa, katuletee huyo mila aje hapa.
Jamani, kwani shida ni nini? Mtu kama ameshafariki kikubwa ni kumstiri tu, akizikiwa huko akizikiwa hapa, si
Basi akisikiwa mjini au hapa sawa.
Mama, unatakiwa twende ukaishi
sawa tu.
Dada, unaongea nini wewe?
mjini.
Wewe umezaliwa ndani ya mila, hapa unamzalilishaje huyu baba?
Nyamaza wewe kwanza, nyamaza huyu mtoto.
Mimi nakataa, mimi nakataa.
Hawezi akaanza kuwa na maamuzi.
Na mimi nakataa kwa sababu gani? Kama hela ya kupata mwili ipo, kwa nini hatukuituma kabla marehemu hajafa katibiwa?
Safi.
Kama amefiwa huko mjini tukazike.
Safi kabisa. Basi hicho kilichobaki.
Yaani ngoja niwaambie, yaani kilio kisifanyike hapa. Wewe nani kasema?
Ndio.
Na watu wote wana kijiji wanajua, baba unalikubali hilo?
Sasa ona,
Hilo haliwezekani,
Hakuna.
yani
Hakuna.
Hakuna, lazima aje azikwe
sikiliza
Hakuna hapa.
hapa.
mama samani, kama swala la mazishi lengo ni kufanyika hapa kwa minajili ya kwamba mlo uwepo tu hapa, aisee, kule milo ya kutosha tu mjini,
Lazima aje azikwe hapa.
Basi watakula vizuri.
utakula pizza.
Kuna shida.
Mnazijua pizza?
Wewe mwenyewe unaongea hivyo kwa sababu ni mjinga huyu, hamna lolote
Unaongea wewe, unataka
Sisi
huyu.
huyu pombe zake huyu zimemharibu.
tunataka tumzike hapa ili kaburi yake tuwe tunaihifadhi iwepo milele na
Unajua
Wewe baba usikubali
milele.
hawa wanataka tuzikie
tuzikie tu huku.
Ni kweli kabisa.
hapa ili ng'ombe zianguke hapa,
Lazima azikwe hapa.
Lazima tuzikie.
na ipo hiyo
Haiwezekani, haiwezekani.
Mimi naona msiba ni popote.
kabisa.
Ndio.
Sasa baba ile mama wewe watu wanazengo watakuelewa vipi, watakuchangia vipi kama tusipofanya msiba hapa?
Ndio na mimi nashangaa. Lazima aje azikiwe hapa.
Umeona pointi zao za yaani pointi ni
Fanya hivyo.
Kumbe ni michango.
michango ni michango tu.
Kumbe mnataka michango.
Wananzengo watajuaje kama
Lakini mila ndio zinazosema na
Sisi
mimi nimefiwa?
mila na tamaduni zetu tumechanga sana.
tumechanga sana hapa, tunaendaga sana na michele kila siku tunaenda na
Sasa labda tuwaombe tu, tuwaombe kabisa kwa heshima na taadhima, kwa sababu huyu bwana ni mtu wake wa karibu sana marehemu, na mimi ni mtu wake wa karibu.
Ni kweli lazima mje mzikie hapa.
Shemeji yangu, marehemu shemeji yangu.
Mimi tumefanya naye biashara sana, tumehusika naye sana kwenye mambo mengi sana huyu bwana, na ndio maana tukatoka huko kaja hapa ili tuandamane wote kwa pamoja, mtupe ridhaa yenu, twende mjini na tuzikie huko huko.
Ngoja nikwambie sasa hapo baba, subiri hivyo hivyo ni mjibu huyu jambo moja la msingi sana. Kumbe wewe ni kama vile umepewa rushwa, si ndio?
Na nani?
Ngoja nikwambie, hatuwezi kumpoteza ndugu yetu kwenda kuzikwa huko kwenye magorofa yenu hayo. Nikwambie leo, Eti akazikwe baadaye waje wamtimbue, waende wakauze nani zake, kwa sababu yule alikuwa na akili sana wewe. Alikuwa na akili yule, msituchanganye, aendi.
Sawa, sawa. Naomba nikuulize kitu kimoja.
Nini?
Kwenu kwa mila zenu ama kwa kabila yenu?
Ndio.
Mwanamke akishaolewa anakuwa yuko chini ya mali ni ya nani?
Wewe umeoa mwanamke akifa unaleta huku.
Kwa utaratibu gani huo?
Baba, si ndio hivyo?
Kwa taratibu zetu lazima alete.
Yule ni shemeji yangu, ni mke wa kaka yangu. Amefia nyumbani kwake. Leo hii ndio mnamuona mzuri. Mbona wakati anaumwa mara ngapi tumewafuata hapa mji hata mkauguze? Mbona mlikuwa mji?
Tungeendaje huko bana na nyie mlimpeleka huko?
Leo sasa amefariki, leo amefariki. Leo amefariki ndio amekuwa mzuri sasa. Mnataka mje mumstiri hapa.
Ndio hapo utajua nguvu ya ukoo ikoje mtu anapofariki. Uongo baba?
Wapo wifi zake walikuwa wako kula na muuguza.
Na ni mila na desturi.
Na ni mila na desturi. Lazima alete.
Hatuwezi tukaacha mila zetu.
Lakini mbona wakati Mbona wakati tunakuja kuposa haya mambo mkutuambia?
mwacha mila ni mtumwa?
Mbona mkutuambia?
Alafu masuala ya mila hata wazungu walishasema ni za kishenzi.
Wakati maiti sasa hivi iko Muhimbili na leo ni siku ya tatu, na kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni maamuzi ya sasa hivi, tufanye nini? Lakini mimi nashangaa tumekaa hapa, kazi ni kulumbana, Hatuna ambacho tunaamua.
Inasaidia nini?
Wazazi huku mmeng'ang'ana, hela mimi nashangaa mnaipata leo kwa sababu msiba umetokea, na nyie wa mjini mmekuja mnatuweka tu roho juu hapa, tunaelewa nini?
Wewe ni mdogo mno, unaongea
hiyo kauli ya kung'ang'ana utoe. Ndio sio wazazi.
Sisi tunachotaka ni
ndio hivyo, yani
kwa kweli hichi kikao kimenishinda, naona sina.
Yaani ukisema kimekushinda bado hatujafika mwafaka mzuri. Cha msingi ni twende jamani.
Huyu dada kaongea vizuri jamani, wewe baba, huyu kaongea vizuri kwamba maiti ni siku ya tatu iko kule na tayari tumeshajipanga, si ndio hivyo baba? Maiti inatua vizuri hapa na msiba unafanyika na nyewe mjini mnakuja hapa kuenjoy na wanakijiji.
Yaani mimi nikajua na
hapa ni msibani, hatuwezi kumuuza dada yetu bwana na nyinyi.
Punguza munkari.
Sitaki mimi wewe. Tukubaliane.
Kwa nini utumie nguvu kubwa sana?
Ndio.
Tumetoka mjini kwa nia nzuri. Tumekuja kuzungumza.
Ndio.
Hatujaja kugombana na ninyi hapa kijijini.
Au mmemuua dada yetu?
Hapana.
Sasa hapa
ndio nataka nijue mmemuua.
Hapo sasa
unapoelekea siku.
Shemeji, sisi tuanze kuuza sasa hizi mashamba tupate nauli. Tunatokaje hapa?
Sikiliza dada. Sikiliza dada. Yaani point ya neno nauli. Hapa tumekuja tumejipanga. Unavyoniona mimi hapa nina pesa kama matundu ya neti, kila tundu milioni. Swala la nauli hapa msiwaze kabisa.
Nina gari yangu hapa.
Kwanza moja, huyu bwana na gari yake. Mimi mwenyewe nimemwambia namwekea mafuta ya 700,000. Mimi huyu tu hapa.
Sasa kama ni hivyo babangu, kwa sababu babangu mimi sipendi uumie wala mamangu. Sipendi muumie. Mimi nilikuwa nataka niwashauri kwa sababu wameng'ang'ania sana baba, eti baba. Kwa sababu wameng'ang'ania sana. Tufanyaje? Tuwape wazike kule kule. Alafu sisi hapa tutakachokuwa tunafanya kila baada ya kila mwaka tunaenda kule, tunakuwa tunaenda kufanya ibada labda.
Uko sawa kabisa.
Utayakuta hayo manani na wewe. Huyu hajatembea huyu. Hivi ni nini msimsupport? Huyu hajatembea huyu. Makaburi pale huwa yanahamishwa, watu wanajenga manyumba.
Wewe mimi na wewe tukose upande mmoja. Lakini nimeona sasa mtu akishakufa Hivi ni dhambi.
mimi hamna, nimegoma.
Kwa nikasema nimshauri baba na mama wanaumia, lakini twende tukamwone ndugu yetu analala wapi kwa amani.
Baba usikubali.
Alafu tunafanya watu waahidi tu kama watatupeleka na kuturudisha hapa.
Sawa kabisa.
Mimi nawaahidi usafiri.
Mimi siendi huko bana.
Mtakwenda salama na mtarudi na chakula mtapata.
Kakaangu.
Nibembeleze bwana wewe. Usiniite hivyo kilaini.
Msikilize dada hapo.
Wewe usinisemeshe, naongea na dada yangu mimi jamani, nini?
Ngosha.
Ndio.
Wewe tu wachia moyo. Dada yetu ameshakufa. Tukisema tuanze tena.
Hivyo hivyo.
Bro. Mingi, Mazo, ninakwenda kwa mwenyekiti.
Tunafanyaje?
Kaa popote unapotaka.
Niko tayari uniache.
Kama waendelee na huo utaratibu.
Unapigwa.
Kwa kweli sio haki.
Nani atakaye kusaidia? Kuwasiliana na hawa wanawake tofauti.
Nyie mnataka mume wangu atoke huko nje akafanye makazi ili mmuibe?
Kazi gani sasa unaijua?
Nisikilize, kama mnielewi nitakuwa natumia na Kiingereza.
Unanipangia nini wewe? Ona nijua vizuri wewe.
Nimefanyia matambiko mimi.
Diwani